Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nimekuja tena kwa mara nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa afya njema mpaka tukakutana tena katika siku ya leo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutupa afya njema ili tupate kuelimishana mambo mazuri katika dini yetu ya Kiislamu kama haya. Leo nitakupa dua ya mwanamme ambaye anataka apate mke. Kuna baadhi ya wanaume, na sio baadhi, ni wanaume wengi sana wanataka waoe, lakini kila wanapoenda kupeleka posa zao, basi zile posa zao zinarudishwa, hazitakiwi. Au unaweza kumkuta mwanamme ana uwezo wa kuoa, lakini sasa wanawake ambao anawapata si bahati yake, si riziki yake. Sasa unataka au unaweza kumkuta mwanamme anapata mwanamke, lakini mwanamke si mwema. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, ad-dunya mata'un wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah. Hii dunia ni starehe, lakini starehe bora duniani ni kupata mke mwema. Sasa ukitaka upate mke lakini mke wako awe mwema, we mwanamme, basi soma dua hii ndani ya soma dua hii kila unapomaliza kuswali. Kwa mwanamme hii akitaka apate mke mwema, basi asome dua hii kila anapomaliza kuswali. Utasoma dua hii mara saba saba. Tayib. Dua inasema hivi: Allahumma rzuqni zawjatan salihatan in amartuha ata'atni wa in nadhartu ilaiha sarratni wa in aqsamtu alaiha abarratni wa in ghibtu anha hafidhatni fi nafsiha wa mali. Narudia tena, Allahumma rzuqni zawjatan salihatan in amartuha ata'atni wa in nadhartu ilaiha sarratni wa in aqsamtu alaiha abarratni wa in ghibtu anha hafidhtani fi nafsiha wa mali. Dua hii utaisoma mara saba saba kila baada ya kumaliza kuswali. Adhuhuri utasoma mara saba, alasiri utasoma mara saba, magharibi utasoma mara saba, isha mara saba na alfajiri kila baada ya swala utasoma dua hii mara saba saba. Ewe mwanamme, Mwenyezi Mungu atakujalia utapata mke mwema, ukimwamrisha na kutii, ukimtizama na kufurahisha, ukisafiri anakutunzia mali yako na amana yako. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie sisi wanaume tuwe ni wenye kukubaliwa dua zetu, na wanawake pia Allah wakubalie dua zao. Lakini wale wanaume ambao wanataka wapate ndoa, lakini uwezo wa kupata ndoa, yani uwezo wa kupata mwanamke mwema hawana, basi wasome dua hii. Mwenyezi Mungu atawajalia wale wote waliokuwa hawajaoa watapate wake wazuri na wake waliokuwa wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala tufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.